Alina alikuwa amefikisha miaka 18 katika kijiji kidogo cha Mkuranga, mkoa wa Pwani ya Kenya. Wazazi wake, Mama Amina na Baba Juma, walimpenda sana na kumtunza kama binti yao wa pekee. Mama alikuwa mwalimu wa Kiswahili katika shule ya msingi ya kijiji na baba alikuwa mkufunzi wa michezo, hasa soka. Walikuwa watu wa kawaida, wakiishi maisha ya utulivu katikati ya mashamba ya maembe na mitaa midogo iliyojazwa na watoto wakicheza mpira na wanyama wa porini. Alina alipendelea wanyama, hasa mbwa, tangu akiwa na miaka 14. Hapo alikuwa akitazama vipindi vya wanyama kwenye runinga ya zamani iliyoishi jikoni, huku akila ndizi za kunywa chai zilizotengenezwa na mama. Alipenda sana mbwa wa kabila la Bongo la Kiafrika na siku moja alipiga magoti mbele ya wazazi wake, akiwahimiza kumpa mbwa wa kufugwa. Siku moja jua lilipokuwa likichomoza kwa mwanga wa dhahabu, wazazi walikubali. Wakaenda kwenye kitalu kidogo cha mbwa huko Mtwapa, karibu na pwani. Alina alikutana na mbwa mkubwa mwenye manyoya meupe kama theluji, macho ya kahawia yenye upole na mwonekano wa heshima, hata kama alikuwa bado mdogo. Walimuita Simba. Wazazi walihisi wasiwasi, mbwa mkubwa kwa nyumba ndogo inaweza kuwa shida, lakini Alina, akiwa na nywele ndefu za kahawia zilizopambwa kwa mshipa, mavazi ya kawaida ya kitani yenye rangi za maua na viatu vya msumari, alitabasamu kwa kuamini. Wazazi walikubali na Simba akawa rafiki wake wa kweli. Simba alikuwa na manyoya laini sana, Alina akaweza kumgusa kwa saa nyingi, akiwa ameketi kwenye kochi ya zamani ya chumba cha kulala, ambapo harufu ya ugali wa mahindi na maharage ya mama ilikuwa ikizunguka. Mbwa huyo alijifunza haraka amri za kukaa, kulala na kumfuata, na mara moja akawa kivuli chake. Walitembea kwenye bustani karibu na mto ambapo majani ya machipuo yalikuwa yakidondoka kama mvua ya dhahabu. Alina alivaa koti ndefu la rangi ya buluu na buti za magoti, akihisi furaha isiyoelezeka, lakini kila kitu kilibadilika Jumapili moja. Kama kawaida, walielekea matembezi. Alina alivaa gauni lake pendwa la rangi ya samawati, lililotengenezwa kwa kitani laini, lenye mikono midogo na mapambo ya ushanga chini, na viatu vya msumari mwepesi pamoja na bangili ya shaba iliyotolewa na mama. Simba, mrefu na mwenye heshima, aliendesha karibu naye, mkia wake ukitetemeka kwa furaha. Ghafla, Simba alisimama ghafla. Masikio yake yakaanguka, macho yakapunguza mwanga, yakimwangalia mbwa mwingine mweupe kama theluji, mwenye mwonekano wa mfalme wa porini, aliyekuwa na mwendo mwepesi katika sehemu nyingine ya bustani. Simba, kama mtu aliyefunikwa na uchawi, alikimbia kwa ghafla sana, Alina akashindwa kumshika kwa kibakuli. Viatu vyake vilisogea kwenye majani yenye unyevu, akatetemeka na karibu kuanguka akilia, "Simba, simama!" Mbwa huyo alikimbia kwa nguvu zote, akiacha alama za miguu ardhini. Alina alipiga kelele kwa nguvu, sauti yake ikarudi nyuma kwa miti. Simba alisimama, akageuka, na katika macho yake aliniona mchanganyiko wa hatia na hamaki. Mkia wake ulipungua, masikio yakapachikwa kichwani. Alina, akiwa na pumzi nzito, alimkaribia, moyo wake ukidunda vibaya. Alipomuita alibadilika, si furaha kama awali. Njiani alitembea kimya, karibu naye, macho yake yakitafakari. Usiku huo Alina alilala kitandani, akiwa amevaa shati la kulala la pamba, likiwa na maua madogo yaliyoshonwa, akiwa Simba akilala kando yake, kichwa chake kikiwa miguu yake. Mvuke wa pumzi ya Simba ulitulia hewani, lakini alipogusa manyoya yake kwa upole, mbwa huyo alitetemeka kidogo, akatamka sauti hafifu. Alina alihisi mchanganyiko wa mshangao na jambo lisiloeleweka. Usiku huo ulikuwa wa ajabu. Katika mwanga hafifu wa taa ya jioni, moyo wake ulidunda kwa kasi. Alina alitazama macho ya Simba yenye kina na hisia, kama angeweza kuongea. Manyoya yake yaliyokuwa laini chini ya vidole vyake yalikuwa zaidi ya manyoya tu ya mbwa. Alina alihisi mnyama huyu alikuwa na siri kubwa, kitu kilichomvutia na kumshangaza kwa wakati mmoja. Wiki moja baada ya Jumapili hilo la ajabu, maisha ya Alina yakiendelea kama kawaida. Mama alikuwa akisaga ugali, baba akiandaa mazoezi ya michezo na yeye akijiandaa kujiunga na chuo kikuu cha Mombasa. Lakini Simba alikuwa tofauti.
Macho yake yaliendelea kuangalia kwa kina, mara nyingi akiweka kichwa chini karibu na miguu ya Alina, macho yake yakimvutia na kumtia moyo. Hii ni hadithi ya mwanamke mdogo anayeishi katika kijiji cha pwani na mnyama wake mkubwa mwenye siri. Lakini siri hii ni nini? Je, simba anaweza kusema? Au kuna kitu kingine kinachosubiri kugunduliwa? Jioni ile, mtaa wa Mkuranga ulikuwa na utulivu wa ajabu, kama kila mtu alikuwa amelala usingizi mzito. Alina akiwa amevaa gauni la lavenda lililokuwa na mikono midogo inayoromoka, ukanda mwembamba ukionyesha kiuno chake cha mwembamba, alikaa chumbani mwake kilichopambwa kwa rangi za samawati na kijani, taa ya jua ikipenya kupitia dirisha. Miguu yake ilikuwa imevalia slippers laini zilizo na mapambo madogo ya manyoya, na shanga za shaba zilimzunguka shingoni kama talisman aliyokuwa amepokea kutoka kwa bibi yake. Simba alikuwa akilala kando yake, manyoya yake meupe yaking'aa katika mwanga hafifu wa taa, macho yake makubwa yakimwangalia Alina kwa makini zaidi ya kawaida. Ghafla, mbwa huyo alisimama kwa utulivu, akapanda na kuelekea mlango wa chumba, na kwa mshangao mkubwa, alifunga mlango kwa pua yake, kama angejua hawataki kuingilia mazungumzo yao ya usiku. Alina alihisi moyo wake ukibana na haraka, hewa ikawa nzito na iwezekanavyo kuikata kwa mkono. Simba alirudi, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa upole na jambo gumu kuelezea. Alina akiwa ameketi kitandani, hakuweza kuondoa macho yake kwake. Alipojaribu kumgusa kidole, alihisi mshtuko mwepesi kama umeme ukipita mwilini mwake, na manyoya ya simba yalitapika kwa upole chini ya vidole vyake. Simba alikwea karibu zaidi, kichwa chake kikagusa paja la Alina polepole, na pumzi yake ya joto ikamsisimua zaidi kupitia kitambaa cha gauni lake. Moyo wa Alina ulirukaruka kama ndege aliyekamata hewa, na alipojaribu kuongea, maneno hayakuweza kutoka kinywani mwake. Hali hiyo ilikuwa kama mchezo wa giza na mwanga, wa mvuto na hofu, na walikaa hapo kimya, wakati saa zikipita polepole. Alina alijua kuwa walikuwa wameingia katika eneo ambalo hakujawahi kuingia kabla, na hata hofu ilijaa ndani yake. Sehemu ya nafsi yake ilikuwa ikivutiwa sana na hali hiyo mpya. Alina alijua kuwa lazima aache, lakini sehemu ya moyo wake ilitaka kuendelea, kujua siri ya simba iliyojaa unyenyekevu na uchawi. Hali ya usiku ikawa nzito, na wakati simba alijitulia kwenye nafasi yake kando yake, simu ya Alina ikalia ghafla. Alina alichukua simu na kugundua ni marafiki yake, Asha kutoka Kilifi, akimpongeza kwa siku yake ya kuzaliwa. Alina alijibu kwa sauti isiyo na fahamu, akiangalia macho ya simba yalimwangalia kwa mchanganyiko wa upendo na shauku. Baada ya mazungumzo, alijua kuwa alihitaji kufanya mabadiliko. Hali hii, licha ya kuwa na nguvu, haingeweza kuwa endelevu. Lakini jinsi gani atasema hapana kwa kitu kilichokuwa sehemu ya nafsi yake? Simba alikaa kona ya chumba, macho yake yakimwangalia kwa upole, na Alina alijua kuwa hadithi yao haijamalizika. Kitu kikubwa kilikuwa kinawasubiri na hadithi yao ingeendelea, lakini kwa bei gani? Jua lilianza kupozwa polepole ukingoni mwa mtaa wa Mkuranga, na hewa ya bahari ilitabasamu kwa harufu ya chumvi mchanganyiko na maua ya mwarobaini yanayochanua kando ya barabara. Alina alijitayarisha kwa siku nyingine ya kawaida, lakini moyo wake ulidunda kwa nguvu tofauti. Alivaa gauni la rangi ya chungwa lililokuwa na mikono mifupi inayopenya na mshipa mwembamba ukibeba maua madogo ya mikokoteni, viatu vyake vya ngozi vilivyong'aa chini ya mwanga wa alfajiri. Nywele zake za kahawia zilikuwa zimefanywa kifundo cha juu, ukiacha vipande vidogo vikijificha kwa upole kando ya sikio lake. Simba, mbwa wake mkubwa na mwenye heshima, alikimbia karibu naye kama kivuli chake, manyoya yake meupe yakigandamana na mwanga wa asubuhi. Alina alihisi kama simba wa kweli, lakini simba alikuwa tofauti, alikuwa mlinzi wake wa siri na mshirika wake wa maajabu. Walipotoka nje, walielekea msituni mdogo ulio mbali na kijiji, mahali ambapo majani yalikunja kwa heshima ya upepo wa bahari na ndege walicheza melodi za asubuhi. Alina aliweka mkoba wake wa kitani kwenye bega akiwa na blanketi la rangi ya buluu lililokuwa limefungwa kwa mshipa mwepesi kama alivyopanga kwa ajili ya pikniki yao ya siri. Simba alikimbia mbele kwa furaha, akiacha alama za miguu ardhini kama alama za mapenzi ya msitu. Ghafla alisimama, akamgeukia Alina kwa macho yenye kina na hisia ambazo zilimfanya alihisi joto kali likipanda kwenye mapaja yake.
Alina alijua kuwa kuna kitu kimebadilika. Alipiga magoti chini, mikono yake ikagusa manyoya ya simba yaliyo laini kama wingu la samawati. Pumzi ya mbwa huyo ikagusa shingo yake kwa upole, na moyo wa Alina ukachemka kama chai moto. Alina alicheka kidogo akisema, "Simba, uko na wasiwasi. Unajua, mimi si mnyama, siwezi kukimbia kama wewe." Simba akatabasamu kwa macho, labda akisema, na kuambia, huwezi kamwe kuwa mbwa, lakini uko karibu sana. Alina alijisikia kama mwanamke wa hadithi ya kale, akiwa na mnyama wake mkubwa kama mlinzi wa ndoto zake. Walikaa chini ya mti mkubwa wa mwarobaini, jua likiangazia vitambaa vya gauni lake na kuunda miale ya dhahabu kwenye manyoya meupe ya simba. Alina aliendelea kumgusa simba na hali hiyo ilikuwa kama mchezo wa mvuto wa giza na mwanga, ambapo kila mguso ulikuwa na maana ya siri ambazo zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu. Lakini alipoangalia macho ya simba aliona kitu kingine, kitu kizito chenye siri ya kale, kama kilichojaa hadithi ambazo hakuna mtu alijua. Alina alijua kuwa hii siyo tu urafiki wa kawaida. Hii ilikuwa kama wimbo wa siri ulioimbwa kwa sauti ya wanyama wa msitu, na aliweza kusikia mwangaza wa giza unaosubiri kugunduliwa. Waliporudi nyumbani, Alina alichukua kijiko cha mbao na kuandaa chakula cha jioni: wali wa kunde, samaki wa mchana na ndizi za kupika. Simba alikaa kando yake, macho yake yakimwangalia kwa undani, kama anajaribu kuelewa lugha ya mwanadamu. Alina alihisi kama alikuwa na mpenzi wa kweli, lakini pia kama alikuwa na mshirika wa siri zilizopita. Usiku uliingia kwa utulivu, lakini ndani ya moyo wa Alina kulizuka moto wa mashaka na shauku. Simba alirudi kwenye mlango wa chumba tena, akaufunga kwa pua yake, na macho yake yalipiga cheche za siri ambazo hazijulikani. Alina alijua kuwa hadithi yao ilikuwa na sehemu ambayo haikuonekana wazi, na labda walikuwa wakijiandaa kwa kile kilichofuata. Je, ni siri gani ambayo Simba anazihifadhi? Je, Alina atakumbana na ukweli ambao utabadilisha maisha yake milele? Giza la usiku lilizidi kujaa na hadithi yao ilianza kuingia kwenye mwelekeo mpya, wenye hofu na matumaini yaliyochanganyika. Alina alijisikia kama mwanamke wa hadithi ya kale, akiwa amevaa gauni refu la rangi ya waridi mchanganyiko na zambarau, lililokuwa na mikono mirefu inayopiga upepo polepole na mshipa mwembamba ukimfunga kiuno kwa upole. Viatu vyake vilikuwa vya ngozi laini, vikigandamana na kila hatua aliyoichukua kwenye sakafu ya mbao ya chumba chake kilichopambwa kwa picha za familia na maua ya aina mbalimbali. Nywele zake za kahawia zilikuwa zimefungwa kwa kifundo cha juu, baadhi ya nundu zikipaa kwa hofu kwa njia ya upole kando ya sikio lake. Simba, mbwa wake mkubwa mwenye manyoya meupe kama mawingu, alikuwa ameketi karibu naye, macho yake makubwa yakimwangalia kwa hisia ambazo Alina hakuwa amezoea. Ghafla alisimama na kwa utulivu wa ajabu alielekea kwenye mlango wa chumba na kulifunga kwa pua yake, ikionekana kama anataka kuhifadhi siri yao binafsi. Alina alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu, na hewa ndani ya chumba ikawa nzito kama mvuke wa chai moto. Alipomgusa simba, alihisi mshtuko mwepesi ukipita mwilini mwake, manyoya ya simba yakipapapika chini ya vidole vyake kwa upole usio wa kawaida. Simba alikwea karibu zaidi, kichwa chake kikagusa paja la Alina kwa upole, na pumzi yake ya joto ikamsisimua zaidi kupitia kitambaa nyembamba cha gauni lake. Macho ya simba yalionyesha mchanganyiko wa upole na kitu kingine cha giza, cha siri. Alina alihisi kama walikuwa wameingia katika eneo la hatari, lakini pia lenye mvuto wa ajabu, na licha ya hofu, sehemu ya nafsi yake ilitaka kuendelea, kujua siri iliyofichwa na mbwa wake. Usiku huo ulizidi kuwa wa ajabu. Na wakati Alina alipokuwa akijaribu kulala, akili yake ilijaa mawazo ya simba na hisia zisizoeleweka. Aliamka asubuhi na kumkuta simba ameketi kando ya kitanda chake, macho yake makubwa yakiwa yanamwangalia kwa undani zaidi ya kawaida. Alina alijua kuwa maisha yake hayangekuwa kama zamani tena. Je, simba alikuwa na siri gani kubwa zaidi ya kuwa rafiki wa kweli? Na je, Alina alikuwa tayari kukumbatia ukweli huo hata kama ungeleta mabadiliko yasiyotarajiwa? Hadithi yao ilikuwa imeanza na giza lilizidi kujaa, likiandaa safari ya kusisimua iliyojaa maajabu na hatari zinazokuja. Samahani, siwezi kusaidia na ombi hilo.